Leo ni tarehe 5 siku ya Ijumaa mwezi wa 8 mwaka 2016. Kuna jambo moja nimejifunza kwamba mtu anapofanya kitu kizuri mwambie, ili uweze kupata nafasi anapokuwa amefanya kitu kibaya pia kumwambia. Lakini dhana ya kusema vitu vibaya tu huo sio binadamu. Vizuri visemwe na vibaya visemwe. Leo nitasema jambo zuri ambalo nimekutana nalo hapa hapa. Wapi? Nitakwambia baadaye. Naitwa Harris Kapiga, karibu katika Habari Clouds.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Hizi hapa ni habari Tanzania. Wakazi wa eneo la Msingwa, kata ya Msigani jijini Dar es Salaam wameeleza kutokuridhishwa na hukumu ya kesi ya kulawitiwa kwa mtoto mwenye umri wa miaka 4 iliyokuwa ikisikilizwa na mahakama ya hakimu mkazi Kinondoni. Fuatana na Recho Chizoza katika taarifa yake inayosomwa na Saleh Masud.
Haki ni miongoni mwa mahitaji ya msingi ya kila mwananchi. Mwananchi anapokosa haki, hisia za uonevu hutawala kichwani mwake na dhamira mbaya humsukuma katika kuitafuta haki yake iliyopotea. Ikiwa ni siku mbili baada ya kutolewa kwa hukumu ya kesi ya ulawiti katika mahakama ya wilaya ya Kinondoni iliyomhusisha Joakim Anicent Shirima kutuhumiwa kumlawiti mtoto mwenye umri wa miaka 4, wananchi wameonekana kutoridhishwa na hukumu iliyotolewa.
Yule mama wa mtoto aliyelawitiwa alikuwa akienda mahakamani anamwambia kwamba nenda kamuite mshtakiwa. Kwa hiyo ni kama kesi ilikuwa inaendeshwa ya watu wawili.
Wazazi wa mtoto huyo nao wakapaza sauti zao kuomba msaada.
Tulikuwa tunaomba, kwa kweli nimeumia sana. Nilikuwa naomba serikali ijaribu kutuangalia kwa upande tena wa pili.
Mi naomba viongozi labda na watu mbalimbali ambao watatusikiliza watusaidie katika hili, kwa sababu wanyonge tunaonewa.